Ripoti kutokea nchini Misri imeripotiwa ya kwamba klabu ya Al Ahly, mabingwa mara 8 wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, imemsimamisha nyota wake Mahmoud Kahraba kwa mwezi mmoja na pia kumpiga faini ya paundi 20,000 za Misri, ambapo ni takribani milioni 65 za Kitanzania. Na nyota huyo bwana, inadaiwa ya kwamba alitoroka kambini kuhudhuria harusi bila kumjulisha meneja wa timu na pia hakuchukua tahadhari zozote za kujikinga na COVID-19. Unajua huu ugonjwa bwana, kwa wachezaji umekuwa very serious sana. Ndio maana basi wachezaji wanapokuwa wanataka kutoka kwenda sehemu za tofauti na kambini, basi lazima watoe taarifa za kueleweka. Hakuzuiwa kwenda harusini, lakini imeonekana ameondoka bila kuaga na ameudharau pia uongozi wa klabu ya Al Ahly kwa sababu hata meneja hajui hizo taarifa. Kwa hiyo amepigwa faini ya paundi 20,000, lakini pia ametoroka kambini na hakuchukua tahadhari zozote za COVID-19. Na paundi 20,000 ni kama milioni 64 hivi na laki sita za Kitanzania. Hiyo ndio faini ambayo amepigwa huyu nyota wa klabu ya Al Ahly Mahmoud Kahraba kwa mwezi mmoja, pia amefungiwa. Kwa hiyo hatojihusisha na soka kwenye klabu yake Al Ahly ndani ya mwezi mmoja bwana. Mazoezi fanya, lakini kwenye kikosi na nini hautahusishwa hata mara moja mpaka siku 30 zitimie. Lakini pia ukiachana na kupigwa faini, yeye ameweza kufungiwa huo mwezi mmoja na hiyo faini ya paundi 20,000. Bwana, COVID-19 kwenye vilabu ipo serious sana. Una comments gani juu ya hili mwanamichezo? Mimi naitwa Idmola, ni SamMisago Sports.